Mfalme, yale uyatendayo Baba, fadhili zako za milele.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my
Wewe Bwana makuu, fadhili zako, fadhili zako za milele. Ee Yesu wa enzi na maenzi yote, uliye mwanzo uye, mwambie tena Yesu Mungu wetu tunakuabudu kwa moyo wangu wote na kuabudu Baba, kwa moyo wangu wote na kutukuza Jehova. Yesu ni mengi makuu mno, fadhili zako, fadhili zako Yesu haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo, Bwana, Baba, wewe Mungu wetu twakuabudu, wewe Mungu wetu twakutukuza, matendo yako maishani mwetu makuu mno, yeah. Fadhili zako za milele haulinganishwi wala kufananishwa na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho, yeah. Mungu wetu tunakusifu, Baba yetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo, wewe uliye mwanzo, haleluya, unastahili Yesu, Yesu Bwana, unastahili wewe, unastahili Baba, wastahili wewe, unastahili. Oh, oh. Ah, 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 ah. Nyanyua mikono yako mwambie Yesu wastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu kusujudiwa. Oh yeah, oh yeah. Mfalme wa wafalme, unastahili, unastahili. Ah, haleluya Baba, unastahili, hey, Bwana, unastahili peke yako Bwana, unastahili Baba, unastahili Jehova. Wewe fananishwi na chochote. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, oh. Unastahili Yesu kusujudiwa.
Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Oh, ah, unastahili. Mwambie Yesu, unastahili wewe, unastahili Yesu. Nyanyua sauti yako mbele za Bwana, mwambie unastahili Yesu. E Bwana, wastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili. Ah, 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 ah. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, Mungu Baba, jina lako Bwana, jina lako Yesu, ufalme wako, ufalme wako, mapenzi yako, mapenzi yako, mwambie karibu ukae Bwana siku zote, nakuhitaji Baba maishani Yesu, karibu, karibu siku zote maishani mwangu, mwambie tena karibu Yesu Bwana siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, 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 uwe wangu daima.
Kwa mara nyingine, hebu nenda katika njia ya maombi. Enda katika roho ya unyenyekevu na moyo wa unyenyekevu ambaye Mungu leo ametupa kunyenyekea kwetu. Tumekusanyika katika kusanyiko hili Mungu, ambalo si kwa bahati mbaya, ni kwa mipango yako na ratiba ambayo umetupa jioni ya leo. Wapo baadhi ya wenzetu wanatamani wakusanyike kama sisi tunavyokusanyika leo, lakini hawajapata kibali. Hebu jifanyie tathmini, mimi ni nani mbele za Mungu hata sasa? Nipo napumua, naishi, nakula, na kunywa, natembea. Kuna wenzetu wanatamani kitu kama hicho, lakini hawakuweza kupata nafasi hiyo.
Ni neema na ni rehema zake Mungu. Mwambie Mungu kwamba sasa unatosha kwenye maisha yangu. Na leo kaseme naye jioni ya leo, ili umpe nafasi Mungu. Fungulie moyo wako ili aingie. Leo ni siku ya 27 ya mwezi wa 8. Ni furaha iliyoje kuingia katika mwezi huu ambapo tumebakia kama siku tatu hivi uingie mwezi wa 9. Ni baraka nyingi mno ambazo Mungu amekupa. Hebu mshukuru. Sema neno, usinyamaze kimya. Omba kama jinsi Mathayo 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Leo tumekuja kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Hebu mueleze Mungu bila kukoma. Hebu sema na Mungu hivi sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako jioni ya leo, e Bwana. Tunaliinua jina lako Baba na kuliazimisha. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa sababu Mungu umetupa kibali mahali hapa. Maana ni wewe Mungu uliyekwenda kutufanyia njia pasipo njia, e Bwana. Asante Baba kwa ajili ya uhai. Asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya upendo. Asante kwa ajili ya amani. Asante kwa ajili ya baraka. Asante kwa ajili ya ushindi. Maana kama si wewe Bwana, tusingeweza Baba hata kukanyaga mahali hapa. Tumeona Mungu ufalme Bwana ukituwezesha na kutupa kibali mahali hapa Bwana. Na zaidi Baba kaseme na kila mmoja, ukaguse na kila mmoja. Na ndio maana tunanyenyekea e Mungu mfalme. Na zaidi Bwana ukakutane na mahitaji yetu na machozi yetu na mikosi na laana na nuksi na roho chafu na roho za kukataliwa katikati yetu tunaziamuru zikapate kutoweka katika jina la Yesu. Kila sauti mbaya zote zinazoingia kwenye masikio yetu zikashindwe katika jina la Yesu. Roho zinazokuwa kinyume nasi, mapepo, nguvu za giza, roho za kichawi, roho za kishirikina, roho za uganga wa kienyeji na kila kamba zinazofunga miguu za mababu na mabibi toka ukoo hadi ukoo, jioni ya leo tunazikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukafute machozi yao, ukafute ufahamu wao, na zaidi Mungu ufalme wa mbinguni, ufahamu wao ukafunguliwe, akili zao zikafunguliwe, maisha yao yakafunguliwe, kazi zao zikafunguliwe, ofisi zao zikafunguliwe, biashara yao ikafunguliwe, uchumi wao ukafunguliwe, na kila chochote kile ambacho ni laana kinakamata kazi zao na biashara zao zikashindwe katika jina la Yesu. Na saizi Baba, jioni ya leo ukaguse na ukakutane na ndoa zao Baba, watembelee jioni ya leo, uponye mipango yako, ponya mipango yao, ponya maisha yao, ponya mahali hapa Bwana. Tawala eneo hili, tawala e Mungu mfalme, tawala maisha yao, tawala kazi zao, tawala shughuli zao kwa damu ya Yesu. Ikatakase mahali hapa, ikasafishe mahali hapa, ukatengeneze mahali hapa tena, pakawe papya Mungu. Siku ya leo Bwana iwe siku ya tofauti mahali hapa. Roho yako Mtakatifu e Mungu ukaseme na kila mmoja kwa jina la Yesu e Bwana, wakapokee neno lako, wakapokee baraka, wakapokee uweza, wakapokee ushindi, wakapokee Bwana neema ambayo itokayo kwako e Mfalme. Na zaidi Mungu Baba Mfalme, tuamini kwamba asubuhi siku ya leo na jioni ya leo Bwana umekuwa pamoja nasi, ukatembelee nyumba zao, ukatembelee familia zao, ukatembelee familia zao, ukatembelee ndoa zao, ukatembelee watoto wao katika elimu, katika kipato, katika maisha. Kuna wenzetu e Bwana ambao wana maisha magumu, wakafunguliwe jioni ya leo, wanahitaji ulinzi wako, ukawalinde katika usiku huu, maana usipokulinda we mji, sisi tunakesha bure e Bwana. Usipoijenga we nyumba, sisi tunaojenga tunajenga bure. Leo hii Baba Mfalme, tunahitaji mambo kuwa mapya, tunahitaji maisha mapya, tunahitaji uponyaji, tunahitaji rehema, tunahitaji baraka, tunahitaji ushindi, tunahitaji nguvu zako zikatawale mahali hapa Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, ninakualika mahali hapa Bwana, tembelea kila mmoja. Wapo wenzetu ambao wako njiani wanakuja mahali hapa Bwana, walinde katika njia, waongoze e Bwana, wafike kwa amani na usalama, wakapokee neno lako e Mungu. Na zaidi Baba, nchi yetu tunahitaji amani, tunahitaji upendo, tunahitaji neema, tunahitaji baraka. Ukalinde Mungu mfalme, amani yako ikaonekane kuanzia katika mkuu wetu wa nchi pamoja na viongozi wote na kanisa lako e Bwana, wachungaji, wainjilisti, wapashiweka, maaskofu wetu, ukawatembelee Baba usiku huu na kanisa lako e Bwana. Na zaidi Bwana ukabariki hata wale ambao wanasafiri sehemu mbalimbali kwenda nje ya mikoa hii na nje ya mikoa ya Tanzania Baba, ukaonekane Bwana, ukabariki mikoa yote, ukabariki vijiji vyote, ukabariki wilaya zote, ukabariki mikoa yote. Tembelea e Bwana, tembelea kila mahali, gusa kila mahali, na wanaosafiri Baba watembelee jioni ya leo, wanaoruka na ndege, wanaotembea katika meli, wanaotembea kupitia vyombo vya magari na treni mbalimbali, katika jina la Yesu. Hatimaye wanaotembea kwa miguu, kuna madereva teksi, kuna mabodaboda, kuna bajaji, watembelee Mungu asubuhi siku ya leo, watembelee jioni ya leo, watendee miujiza. Badilisha Bwana, tuwe katika mambo mapya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kuna wenzetu ambao wanahitaji amani katika nchi mbalimbali. Unafahamu Somalia, unafahamu Sudani, unafahamu Kongo DRC, unafahamu Rwanda, unafahamu Burundi, unafahamu Afrika Kati, unafahamu sehemu zote za Saudi Arabia, unafahamu maeneo mbalimbali. Uponye Baba mioyo yao, uponye maisha yao, uponye kila mmoja. Kuna ambao saizi Bwana hawajiwezi. Yesu, tembelea wajane, tembelea wagane, tembelea watoto yatima, gusa ewe mfalme wa mbinguni. Wewe ni Bwana ambaye asiyeshindwa, na usiku unakwenda kutushindia madhaifu na magumu na mabaya na taarifa mbaya. Ponya ibada hii, ponya mahali hapa, ponya sehemu hii Mungu. Hata mtumishi wako Bwana atakaye kwenda kusimama jioni ya leo, Baba mpe nguvu mpya, mpe utayari e Bwana. Roho wako Mtakatifu, tunapokwenda kusikia neno lako, tukasikie masikio yetu yakafunguliwe, mioyo yetu ikafunguliwe, fahamu yetu ikafunguliwe, kila kitu kikafunguliwe e Bwana, tukasikie lugha laini na nyepesi yenye kulainisha mioyo yetu, yenye faraja, neno lenye faraja, neno lenye nguvu, lenye kutuponya, lenye kutufungua. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Bwana, sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina. Makofi mengi mengi. Makofi tena, makofi tena, mmebania makofi. Piga makofi kwa sababu Mungu amekuweka kwa makusudi yako jioni hii.
Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Yesu, hii ni haja ya moyo wangu. Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie tena Yesu, hii mwambie tena Mfalme, hii ni haja, hii ile haja iliyoko ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, hii ni haja. Yeah. Nimeleta mbele zako e Yesu, usinipite e Bwana. Yeah. Ni haja, ni haja. Hallelujah. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Oh, Yesu, hii ni haja ya moyo wangu. Oh, Yesu, hii ni haja ya moyo wangu. Yesu, hii, Yesu, hii ni haja. Hii. Oh. Yesu, hii, hii, hii haja, haja ya moyo wangu. Haja Yesu kusema nawe, sema Bwana, kusema nawe Mfalme, nawe Jehova, kusema nawe, sema nawe. Hey. Sema hallelujah, hallelujah. Oh.
Hebu inua sauti yako, mwambie Mungu aseme na moyo wako. Mwambie Bwana, sema nami hata sasa. Sema na roho yangu, mfalme wa wafalme. Baba, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Umetamalaki, umeinuliwa juu. Asante kwa ajili ya saa na majira na wakati tena. Ni wewe peke yako unatutuma na uaminifu wako wa kimbingu unakaa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Umetupa zawadi ya uhai. Unapenda kutuhudumia kwa nguvu ya neno lako. Useme na moyo wa kila mtu, hawa watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake. Mioyo yetu imejawa na sifa na shukrani, na sisi tunakuabudu Mungu wa rehema, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Jina lako libarikiwe, mfalme wa wafalme. Baba, nasi tunawaombea watoto wako wote wanaotusikia. Wengine wanatusikiliza wakiwa wagonjwa vitandani, wakiwa na maumivu. Ninaachilia jina la Yesu Kristo na roho ya uzima na uponyaji juu yao, hata uguse maisha yao na jambo jipya la uzima na uponyaji likapate kuonekana. Na waombea watoto wako wanajeshi walioko kule Darfur, walioko Sudan, wanaofanya kazi katika demokrasia ya Kongo, walioko mahali mahali, wengine ni Watanzania wenzetu, wengine wanatoka mataifa mbalimbali, wanaotusikia kwa lugha yetu. E Bwana, ninawaombea, naomba uwabariki, wafunike, useme na mioyo ya watoto wako, ukawahudumie, uwalinde na kila mauti na uharibifu. Sante, maana haupo unywele utakaodondoka chini, wala haupo mfupa utakaovunjika, lakini utawatunza wao pamoja na familia zao. Nawaombea wote dunia nzima wanaonisikia sauti hii sasa, pale ambapo pia hapana access ya ibada, Bwana ukaseme na mioyo ya watoto wako, utubariki na heshima na utukufu na enzi na nguvu zina wewe. Useme na mioyo yetu sasa, useme na kila mtu kwa jina la Yesu, amen. Wala si njia. Hebu abudu pamoja nasi katika korasi hii. Hallelujah.
Si njia rahisi, si njia rahisi ya kwenda mbinguni, vikwazo vyayo majaribu. Si njia rahisi ya kwenda Mwokozi aliyenifia. La, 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 si njia rahisi. Oh, la, la, si njia rahisi ya kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito uyarai. Oh, la, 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 si njia rahisi. Oh, kutembea na Yesu, kuongoza safari, oh, mazito oh, la, la, Tembea uo mazito uyarahisisha.
Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Asante sana. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Tunao wageni wachache pamoja nasi katika ibada hii, na nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwakaribisha katika ibada hii ya kipekee. Tunaye mtumishi na mwalimu wetu Emmanuel. Karibu sana ndugu, Mungu akubariki. Na Emmanuel mchungaji, wako ma Emmanuel wawili, wote ni Emmanuels wamekutana hapo. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Kurwa pia. Karibu sana mchungaji Kurwa. Tumpigie Bwana makofi mengi. Na mimi ninatambua pia uwepo wako, naomba umshike jirani yako mchungaji, mwambie mchungaji anatambua uwepo wako katika ibada hii. Ndiyo, uwepo wako ninautambua kabisa, na Mungu amekuleta jioni ya leo. Kuna kusudi jema la Bwana katika maisha yetu. Tafadhali fungua Biblia yako tena pamoja nami katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Luka mlango wa 6. Tuna mambo ya kitheolojia hapa tunayotaka kukamilisha. Hii ni principle ya maisha ambayo lazima tujifunze, na hiki ndicho kitu kigumu sana katika maisha yetu ya kawaida. Kitabu cha Luka mlango wa 6, tasoma mistari michache. Kitabu cha Luka mlango wa 6, Luka mlango wa 6, nitaanzia mstari wa 27. Luka mlango wa 6 mstari wa 27. Na mimi nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Lakini namwambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usiizuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na kunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo. Mstari wa 37, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na naomba tena usome pamoja nami katika kitabu cha Isaya 57 mstari wa 20 mpaka wa 21. Isaya 57:20 mpaka 21. Biblia inasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Lakini katika kitabu cha Mithali 17 mstari wa 13, Biblia inasema hivi. Mithali 17:13, Biblia inasema, Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Hiyo ni teksti ambayo tumeisoma mara kadhaa, lakini sasa nataka kusoma somo halisi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 45. Mwanzo mlango wa 45. Mwanzo mlango wa 45, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 28, na Biblia inasema hivi: Hapo Yusufu hakuweza kujizuilia mbele yao wote waliosimama karibu naye. Akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia. Watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu. Mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri, ambaye mliniuza kwa vipande vya fedha kama tikiti, kama matikiti au kama pilipili hoho au kama masalo ya nyanya. Mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, kwa kuniuza huku, kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha za watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhi masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu. Yatosha. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu. Naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote, na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mumwendee baba yangu, mkamwambie hivi ndivyo asemavyo Yusufu mwanao, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie usikawie. Nawe utakuwa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako na ng'ombe zako na yote ulio nayo, nami nitakulisha huko. Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji wewe na nyumba yako na yote ulio nayo. Na tazama, macho yenu yanaona na macho ya ndugu yangu Benjamini, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Basi mwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri na za vyote mlivyoviona, mkafanya haraka kumleta huku baba yangu. Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamin. Yusufu akalia, Benjamini naye akalia shingoni mwake. Akawabusu ndugu zake wote, akawabusu ndugu zake wote, akalia nao. Akawabusu ndugu zake wote, mpaka na Yuda yule aliyemuuza akalia nao.
Pana shughuli hapo, msome kwa hatua. Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamin akalia. Benjamin naye akalia shingoni mwake. Akawabusu ndugu zake wote, akalia nao. Baada ya hayo ndugu zake wakazungumza naye. Habari hii ikasikiwa katika nyumba ya Farao. Ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vyema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akamwambia Yusufu, waambie ndugu zako, fanyeni hivi, wachukue mizigo na wanyama wenu, muondoke mwende nchi ya Kanaani, kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Nawe umeamriwa fanyeni hivi, mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje, wala msivisumbue vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Ndivyo walivyofanya na wana wa Israeli, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani, akampa kila mtu nguo za kubadili. Lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi mara 5 ya kubadili. Na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani. Wakafika Misri, wakatoka Misri, wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake Yakobo ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Amen. Na tutulie tuombe. Jehova Mungu wa rehema, mfalme wa wafalme, mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Ni nani awezaye kusema na mioyo yetu? Nani awezaye kulituma neno lako, e Bwana, likatimiza makusudi yake, isipokuwa ni wewe mwenyewe? Basi useme nasi tena, useme na ulimwengu waziwazi, dunia nzima, mahali mahali ambako watu wanatusikia, Roho wa Mungu ukapate kuonekana, ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na semina yetu yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. The law of creation and the life skills. Na tunaangalia katika neno kuu la kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, ni neno kuu linalotuongoza. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Na sheria tunaiangalia hapa ni sheria ya uumbaji, the law of creation. Na hapa tunataka kuangalia juu ya neno ambalo tumetembea nalo tangu jana Jumapili, na siwezi kufanya revision. Unaweza ukapata nakala za DVD, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye library yetu ya YouTube.
Nachotaka kuangalia hapa ni mwendelezo tumekuwa nao jana na leo asubuhi katika ibada ya Morning Glory, na jioni hii tunahitimisha, pengine kesho tutaendelea na mambo mengine. Lakini hapa tunataka kuzungumza juu ya sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation, juu ya maadui na watesi wetu. Nimesoma katika maandiko tofauti katika kitabu cha Luka na Isaya pamoja na Mithali, katika kufafanua juu ya yale ambayo Biblia inasema, waombeeni adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi, waombeeni tena wala msilaani, barikini tena msilipe baya kwa baya, ushindeni ubaya kwa wema. Lakini pia waombeeni wale wanaowaudhi, watakieni baraka. Na nilisema jana pia, kama kuna mahali ambako palikuwa pana nishangaza ni mara mbili katika Biblia. Kwanza, Yesu alipouawa msalabani, wakati anagongelewa misumari na kugongomewa kwa maumivu makubwa, akasema, E Bwana, uwasamehe dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii, maana hawajui walitendalo. Wakati ule nilipokuwa napita kwenye mapito mengi ya majeraha, niliona kama huu mstari siwezi kuelewa vizuri kwenye Biblia. Lakini pia wakati mwingine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, pale ambapo Stefano akipigwa na mawe na yeye akafika tena wakati wa kufa akasema, tazama naziona mbingu zimefunguka na mimi ninamuona mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Na Stefano the first martyr, yule shahidi wa kwanza aliyeuawa, akasema, E Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Na hii imekuwa ngumu. Kuna baadhi ya imani na baadhi ya imani za Kikristo kabisa, madhehebu mbalimbali ya Kikristo na yaliyo katika mifumko mbalimbali, ambayo sala ya Bwana hawawezi kuisali. Nimeona mara nyingi, ni mara chache sana unaweza ukakuta sala ya Bwana ikisaliwa kwenye makanisa fulani fulani na kwenye madhehebu fulani fulani, na haya madhehebu ambayo yameanza siku za juzi juzi, sala ya Bwana sio ya muhimu kwao. Na sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni imebaki kwa Waluteri, wakati mwingine nawasikia kwa Moravian, wakati mwingine naisikia kwa Roman Catholic, kama imekuwa ni sala ya dini, kama wanavyoita sala ya dini. Lakini najua mahali ambako ukiwa umetendewa na una majeraha na unatembea na ugomvi, hausubutu kusali hiyo sala pale inaposema, E Bwana, unisamehe dhambi zangu kama mimi nami ninavyowasamehe walionikosea. Kwa kweli unaweza ukaenda kwenye ibada fulani fulani, sitaki nizitaje, hata wewe mwenyewe unajua hawawezi kusali. Si kwamba sio sala nzuri, hapo ndipo pana balaa. Maana hata mwanzo wa madhehebu yenyewe waligombana kwanza, ndipo huyo mchungaji akaenda akaanzisha cha kwake. Kwa hiyo hajawahi kusamehe kuanzia kule alikotoka mpaka kule alipo, na hata hao anaowaongoza hawezi kusali hiyo sala. Na kuna wakati tulikuwa tunapita kwa na mama mmoja rafiki yangu akafika mahali, nilipofungua Biblia yake nikakuta mahali pale kwenye unisamehe dhambi zangu kama mimi nami ninavyowasamehe wanaonikosea, amepiga mstari alafu akaweka question mark, kaweka hapo alama ya kuuliza. Sasa nikamuuliza mpendwa, wakati tulikuwa tunapita kwenye mapito fulani ya fellowship, nikamuuliza, dada, kwani kuna shida gani? Ni mama mtu mzima. Akanambia hivi, hili neno linafaa kabisa, yani ni neno la kweli kabisa kwamba hatutasamehewa mpaka tuwasamehe wale waliotukosea. Hivi Biblia inamaanisha hivyo au kuna mahubiri yake ya ufafanuzi? Nikamwambia ilivyoandikwa imeandikwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kweli kwa huyu mama wakati fulani kuelewa. Sasa tunazungumza hivi na nimepokea pia recommendation dunia nzima, watu wengi ambao mahubiri ya jana Jumapili, namna ambavyo watu walikuwa wanatembea, wameweka watu kwenye mioyo yao, wanatembea na uchungu nafsini mwao, na namna ambavyo uchungu ulikuwa umefunga maisha yao. Ahimidiwe Bwana anayewafungua watu wake na kuwakomboa kwa damu ya thamani. Haleluya. Lakini ni kweli na ni halisia ya kwamba imetupasa kuwaombea adui zetu. Wakati mwingine akili za mwanadamu Kama hazijaelewa ni ngumu. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni suala la maarifa ya kujua ya kwamba watesi wako wana thamani kubwa zaidi kuliko marafiki zako. Hakuna mtu ambaye ana thamani kubwa zaidi kuliko mtaabishaji wako katika maisha haya ya kawaida. Hiyo ni sheria ya uumbaji, the law of creation. Sasa jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya ujumbe mfupi unaosema hivi: adui yako atakuvusha. Adui yako atakuvusha. Kama unaandika, nisaidie kuandika, adui yako atakuvusha. Hakuna namna ambavyo unaweza ukavuka, na hakuna namna ambavyo pana namna ya wewe kwenda mbele bila adui zako. Na ndiyo maana Biblia inasema waombee adui zako, wabarikini wale wanaowaudhi, wabarikini wala msilaani, uondoeni ubaya katika nyumba yenu kwa kutenda mema. Adui yako atakuvusha. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie adui yako atakuvusha. Adui yako atakuvusha. Mabibi na mabwana, unaweza ukaelewa au usielewe kirahisi, lakini kile ambacho ni asili na ni sheria ya asili, Mungu atatumia mikono, na Mungu anatumia mikono ya maadui na watesi wako kukufikisha kwenye destiny yako. Mungu anatumia mikono ya watesi wako na wataabishaji wako wowote wa namna yoyote, kwa level yoyote, kwa maumivu yoyote, lakini ili ufike kwenye destiny yako, Mungu anatumia mikono ya watesi na wataabishaji. Kwa hiyo kama ni mikono ya wataabishaji Mungu anaitumia, ndio maana nakwambia iombee hiyo mikono ambayo inakutengeneza na inakufikisha kwenye destiny yako. Hicho tu. Sasa namna ambavyo maumivu ya mtaabishaji wako yanavyokuwa na namna ambavyo nimekuambia hakuna mtesi anayekutesa kwa starehe, na kama yalivyo ni mateso, hakuna mateso ya starehe. Mara nyingi moyo wako unaweza ukabebana na mavidonda ya tumbo na ukabebana na uchungu na hasira na ugomvi. Lakini ninachokijua, hakuna mafanikio yako, maana hakuna namna ambavyo unaweza ukavuka daraja moja la maisha kwenda daraja jingine kama haujakutana na mtaabishaji aliyekutaabisha katika maisha yako. Mara nyingi Mungu hutumia mikono ya maadui zako kukuvusha. Na ndio maana tuna title inayosema ombea adui yako. Why? Maanake akili zetu za kibinadamu lazima zina maswali. How? Why? Kwa nini nimuombee adui yangu? Ni kwa sababu adui yako atakuvusha. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unavuka economically ni adui. Unataka kuvuka spiritually, you need the enemy. We need them. I love you dear Mini. Mtu mmoja akaniambia, akanichekesha asubuhi, akanipigia simu akasema, unasema I love you dear Mini. Mshukuru Mungu mwalimu hakusikii kwa sasa. Lakini kama baba wa taifa angekuwepo lazima ungejibu kwanza, are you serious? Lakini nataka kuzungumza, nasema nini? Nasema enemies, we need them. Tunawahitaji ili watufikishe mahali ambako Mungu amekusudia kufika. Na ni sheria ya uumbaji. Mungu atatumia marafiki zako walio marafiki ambao wanaweza wakakufikisha kwenye destiny yako katika msimamo ule ambao Mungu amekusudia. Anaweza kuwatumia kweli, lakini ni mara chache. It is very rare. Lakini mara nyingi watesi na maadui zetu wametufikisha kwenye high rank, kwenye high rank, kwenye high level ya kila kitu kwenye maisha yetu. Jina lako limekuwa kwa sababu ya adui zako waliokuvusha. Umepata neema ya upako na maombi, adui zako wamekuvusha kiroho. Umepata breakthrough ya kifedha, adui zako wamekuvusha kwa kiwango kikubwa. Na ninajua vyeo, mamlaka, position, mahali ulipo, kama utaamua kuzingatia moyoni na kufikiri sawa sawa, utaweza kukuta contribution kubwa ya maadui. Yani watesi wako wamecontribute much, wamechangia kwa kiwango kikubwa sana kukufikisha pale ulipo. Washindi waseme amen. Hallelujah.
Na case study ni Yusufu. Biblia inasema Yusufu baba yake alimpenda sana, na akawa amemshonea vazi la dhahabu, vazi la madoadoa, vazi la many colors, Biblia inasema. Na hilo vazi Yusufu alikuwa akivaa, anatembea saa zote, baba yake akikutana naye ni maneno ya kumtia moyo. Oh my son Joseph, how are you my son? I miss you, I miss you daddy, ah, daddy, daddy, daddy. Sasa siku hiyo akamtuma mtoto yule yule kipenzi, na anampenda kwa msimamo, kwa maana alimpenda mama yake sana. Mama yake alikuwa anaitwa Rachel, Raheli. Na Yakobo alipofika kwa Laban akataka kuoa, akalipa mahari miaka 7. Usiku ule wa ndoa kwenye honeymoon akabadilishiwa bibi harusi, akapewa Lea ambaye hakumpenda. Lea hakuwa na sura nzuri, hakuwa mzuri mwerevu kama alivyokuwa Rachel. Kwa hiyo ikabidi atumike tena miaka mingine 10 na miaka mingine 7, ikawa 14 ili ampate Raheli. Na alipompata Raheli, Raheli mwenyewe hakuzaa mapema. Kwa hiyo upendo ulianzia tangu kwenye ndoa, tangu uchumba wa mama yake. Na Raheli akakaa miaka mingi bila kupata mtoto. Yakobo akaomba mpaka Mungu akaja akamsikia, akaja akapata Yusufu na Benjamin. Baada ya kumpata Yusufu na Benjamin, siku Benjamin alikozaliwa ndio siku Raheli alikufa, akafia jangwani, wakati Yakobo anatoka kwa Laban katikati ya njia, kwa sababu ya laana na maapizo ya miungu ya Laban, pale ambako Raheli alichukua miungu ya baba yake akaondoka nayo, na wakaapizana na Raheli akafa. Kwa hiyo ule upendo ulikuwa una bondi. Yakobo akimwangalia Yusufu namna hii, anamuona mpenzi wake, anamuona Rachel, anakumbuka namna ambavyo nilimposa mama yako kwa gharama, namna ambavyo nilisumbuka kumpata mama yako, namna ambavyo mama yako amenifia katika jangwa, namna ambavyo sina mtu wa kunifariji. Akimwangalia Yusufu anakumbuka mapito mengi, ana kumbukumbu ya mambo mengi. Biblia inasema alimpenda upeo kila saa, daddy, oh my son, daddy, my son, daddy, daddy. Siku hiyo akampa chakula akapelekea ndugu zake, akakuta mandugu zake ni makru, hawajui daddy wala son wala dogo. Anambia, yule muota ndoto amekuja, tamuonyesha shughuli yake. Kwa hiyo Yakobo anakaa anamshonea Yusufu vazi kubwa, anampetapeta, anampenda. Na watu wengi wanapenda kupendwa kweli sana. Hiyo ni silka na huluka ya binadamu. Kwa hiyo Biblia inasema alipofika kwa ndugu zake, kabla hawajala walichukua hotpot, wakachukua kile chakula, kabla hawajala wakahakikisha wamemfanyia kwanza fujo, wakambeba wakamtupa kwenye birika, alafu wakaketi, ndipo wakala chakula. Walikuwa na ghadhabu na uchungu wa kumaliza. Adui hafanyi, sio kwamba walikuwa wanautani, walikuwa serious. Biblia inasema ndugu yake mwingine anaitwa Ruben akataka kumuokoa, akawaambia msimuue ndugu yetu, mtupeni kwenye hilo birika. Lakini baadaye Yuda akainuka akasema, ya nini kumuua ndugu wa damu moja na sisi? Hata kwenye hilo birika tusimwache. Wakamuuza Yuda kwa vipande vya fedha, wakamuuza kwa Waishmaeli Waarabu wanaokuja Egypt. Wakamleta mpaka Egypt, akafika nyumbani kwa Potifa, akanunuliwa sokoni kama mtumwa. Yule mtoto alikuwa anaitwa San, naye mwenyewe anasema daddy. Amekutana sasa ni kuamka asubuhi, ni mtumwa, unafanya kazi si kwa mshahara, unafanya kazi non stop na ni for the life, kwa mpaka kifo. Si kwamba unafanya baada ya miaka miwili naondoka kwetu. Hiyo ni kusahau wa kwenu, kama walivyokuwa watumwa pale Bagamoyo, panaitwa Bwaga Moyo. Bwaga, kishafika Bagamoyo, sahau kwa Wasukuma huko Mwanza, sahau Tabora, sahau Wanyamwezi, sahau kote. Kishafika Bagamoyo, bwaga moyo, sahau kwenu. Soko Zanzibar, baadaye mtawanyiko wa dunia nzima. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Sasa Biblia inasema baada ya hapo ndugu zake wanakuja kupata njaa na wanakwenda kwa Yusufu. Hawajui kama wameenda kwa Yusufu.
Lakini nia ya Mungu alitumia mikono ya hawa watu wabaya, wakorofi, wasio na huruma, kwa sababu kuna huruma ambayo haiwezi kukusogeza na kuna ukatili ambao unaweza kukusogeza. Hebu punga mkono wako pamoja nami. That is the law of creation and the life skill. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa wakati mwingine tunabaki na vinyongo vikubwa na kuhesabu na kujiapiza na kujilani na kuona hapa kitu ambacho kimetokea, siwezi kuelewa kwa nini nimefanyiwa mabaya namna hii. Mchungaji, siwezi kuelewa kwa nini mabaya haya yamenipata. Lakini nataka nikuambie, watesi wako hawakufukuzi ili wakuangamize, wanakusindikiza kwenda kwenye baraka zako. You need bodyguard. Hayo makofi hayatoshi. Kama una wasindikizaji ungepiga makofi ya shangwe. Wengine walifikiri ya kwamba wamekuangamiza, wengine walifikiri ya kwamba wamekufukuza, wengine walifikiri ya kwamba nimemfukuza hapa, hapaswi kukaa. Walipokufukuza wamekusindikiza. Haya. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Waliokufukuza na waliodhani ya kwamba wamekufukuza au wanakutimua, wamekusindikiza. Yaani hicho ndicho nachokiona hapa. Kwa hiyo Yusufu alipokutana na ndugu zake akazungumza nao maneno ya baraka, akawaambia, ni kweli ninyi mlinitendea mabaya, lakini Mungu alikuwa amenikusudia mema. Msihuzunike kwa kuniuza, maana ninyi mliniuza, lakini Mungu alinipeleka ili niweze kuhifadhi chakula cha dunia, na ilikuwa ni kwa makusudi mazima ya nini, ya mimi kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo msihuzunike. Lakini alipowaambia mimi ndimi Yusufu, yaani haina tofauti na mtu ambaye umemuua kwa uchawi, alafu unakaa gengeni unanunua nyanya, anakugusa na kuambia umenunua za kutosha au nikuongezee, na unajua ulishampeleka makaburini. Unaweza ukatimua sokoni wewe peke yako kwa mbio. Kwa nini haukutazamia kumuona tena aliye mfu katikati ya walio hai? Na kuna watu ambao wanajua mahali walipokufikisha huwezi tena kuinuka, watashangaa na roho yao. Aya. Nakwambia watakuona, watakusikia. Na wengine hata kama watafunga masikio yao, mke wa huyu bwana aliyekutaabisha kazini atakusikia, alafu atakwenda kumhadisia mume wake kitandani kwamba fulani Bwana amemtendea. Ani atake asitake, akiwa analala ataelezwa, akiwa anaoga usijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Akamwambia, mimi ndimi Yusufu ndugu yenu mliyeniuza. Hiyo sentensi ilikuwa ngumu kweli, lakini akamwambia msiogope, najua ya kwamba the law of creation, namna sheria ya uumbaji ilivyo, niliwahitaji ninyi mfanye haya, na Mungu aliwatumia. Ndiye anawaambia basi si ninyi mlionipeleka huku ila Mungu. Basi si ninyi mlionipeleka huku ila Mungu. Sasa nachotaka kuangalia mimi ni kitu kidogo tu, kwamba kwa nini Mungu anasema ombea adui zako, ombea watesi wako. Ni kwa sababu anaitumia mikono yao ili kukufikisha kwenye destiny yako. Hawa Yusufu anawaambia Mungu aliwatumia ninyi. Unaonaje wakati Mungu amemtumia mtu kukupeleka mahali fulani, kukuletea disturbance inayokusababisha ufikiri vinginevyo, alafu uende mbali. Ukikutana na bosi, sijui kwenye management ukakutana na leader, ukakutana na kiongozi ambaye ni mtaabishaji. Wapo viongozi wataabishaji duniani na wanaweza wakachukiwa kwa sababu ya kuwataabisha watu, lakini nataka niwaambie sheria ya uumbaji. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sheria ya uumbaji inaonyesha bosi wako ambaye ni mtaabishaji atakufikisha for the highest order. Utaenda mahali pa juu kuliko yule kiongozi wako anayekufariji fariji. Piga makofi, sema haleluya. Hebu punga tena. Kwa hiyo ukiona organization imevamiwa na mtu ambaye moyo wake unafurahia mateso yako, Jiandae mwendo wa kupaa. I believe I can fly. I believe you can fly. Hamtaki, mmepigika bado. Lakini tunachotaka ni kwenda mahali ambako Mungu amekukusudia kufika. Hivi kuna washindi wanaonielewa sawa sawa hapa? Halafu inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Ukiona taabu imewekwa pale kama kipaumbele, ukakosa huruma, ukakosa mikono ya huruma kwenye organization, ukakosa mtu ambaye anakusikitikia, wakati ule ambao umekosa mtu akukusikitikia, ujue ndio ndege ya maisha yako hiyo fast jet imeanza kupaa, inapasua mawimbi, kuna mahali unaenda. Na mimi ninajua naongea na watu wachache walioko hapa ambao wanapita kwenye mapito magumu, na waambia namna ambavyo hakuna neno la matumaini kwenye masikio yako, ndio wakati ambao Bwana anakupeleka. My God, my Lord. Wako wapi watu ambao wanasema ninafikiri ya kwamba kuna mahali ninaenda? Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Hiyo ni sheria ya uumbaji. Hiyo ni sheria ya uumbaji. Mateso yanapokuja, sio mahali ambako wewe unafika sasa na kuanza kukata tamaa na kuanza kutafuta solutions. Unaanza kutafuta namna ambavyo nawezaje kusolve, nawezaje kukimbia, nawezaje. Na mateso yanafika, mwangalie Bwana, mwambie Mungu, sio hao walioniuza, lakini wewe umeitumia mikono yao na adui yako atakuvusha. Hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie adui yako atakuvusha. Adui yako atakuvusha. Adui yako atakuvusha. Haijalishi maumivu ambayo adui yako anakusababishia, lakini yeye ni kivuko, yeye ni daraja. Anakutoa kwenye heshima moja mpaka heshima nyingine, anakutoa kwenye utukufu mpaka utukufu, anakutoa kwenye uwezo mpaka uwezo. Na Mungu anaitumia mikono ya maadui zako. Mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya! Mabibi na mabwana, nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema hivi. Biblia inasema waombeeni. Yusufu akamwambia sio ninyi, wala msijisumbue. Just relax. Pumzikeni. Pumzikeni kwa sababu si ninyi mliofanya haya. Mungu alitumia njia hii. Ngoja nikuambie. Mchungaji mmoja wa kanisa la Anglican huko Kijabe, Kenya, rafiki yangu sana, akachumbia akiwa chuoni. Alipotoka chuoni akabarikiwa, amekuwa ordained, akabarikiwa. Baada ya miezi mitatu akabarikiwa na kupangwa kwenye parokia, akawa padri, akawa mchungaji wa hilo kanisa. Miezi mitatu akaitwa ofisi ya mkuu wa jimbo. Mchumba wake, nisikilize sawa sawa, manake ujiandae pia unapozungumza maadui, they are very serious. Mchumba wake binti ambaye wameshatambulishana, amemwigesha akiwa chuoni, amemvalisha pete, akaenda kwa mkuu wa jimbo kumwambia nina mimba ya huyu mchungaji. Kwa hiyo wakamsimamisha uchungaji na wakamfukuza uchungaji. Mchungaji alipoitwa akasema mimi sijawahi kabisa kukutana na huyu dada. Akasema no, wacha utani dogo. Yaani wacha utani. Usisubutu kuzungumza vitu vya kijinga hapa. Hatuwezi kuitisha kikao cha kukuuliza juu ya jambo hili alafu unakanusha. Dhambi ya kwanza zinaa, ya pili kukataa. Kwa makosa haya kanisa linakutenga, hufai kwa kazi ya Bwana. Akanyang'anywa kanzu, akafukuzwa kanisani. Miaka mitatu anakaa kijiweni, anafanya vibarua, anaishi kwa shida. That time alikuwa ana level tu ya diploma ya theology. Kwa amemaliza chuo tu kwa level ya diploma ya theology, akabarikiwa kuwa mchungaji. Sasa akaishi maisha ya shida, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, actually hakumkubali na huyo binti, hakumkubali huyo binti. Mama mkwe akajaribu kwenda kujaribu kumbembeleza kijana wake mchungaji, uchungaji umeshakosa, usikose na mke. Akasema acha nikose vyote viwili. Na yule dada anatembea kila mahali, mtoto wa kwake, mtoto wa miaka mitatu. Mwaka wa tano, mwaka wa tatu akahamua, ameshakuwa na stress ya ajabu. Kule Kijabe wana pombe maarufu inaitwa Kangara na pombe nyingine ni Dadi. Pombe inatengenezwa na mahindi.
Mchungaji akaanza kutengeneza dadii. Afanye nini ili ajikimu kwa maisha? Akaanza kutengeneza pombe ya dadii, anauza kijijini hapo, maisha yakaenda hivyo. Lakini wakati anasoma kuna exchanging program. Wakaja wa Marekani ambao walikuja kutembelea ile university, na kule alikuwa na rafiki. Kwa hiyo alipofika wakauliza, basi ashafukuzwa na kufukuzwa. Lakini bado yule padri akawa ana msukumo wa kumtafuta. Kwenye kijiji chao kuna eneo ambalo kuna utalii. Wakati wanaenda kwenye utalii akauliza, akaenda akamkuta amechafuka, ameharibika, ameoza. Yule padri akamwangalia akamwambia, hauwezi kubaki hapa. Tafadhali, hata kama we sio padri tena, lakini nitakusaidia usome. Kwa hiyo akaenda, akaondoka naye, akamsaidia, akaenda akasoma. Soma sana, soma degree ya kwanza, soma degree ya pili, fanya na PhD Marekani. Akasoma sana. Baadaye akawa profesa katika chuo kimoja huko Washington. Then baadaye akaja karudi nyumbani. Lakini wakati ambao anarudi sasa nyumbani, miaka mingine imepita tena kama mitano, inaenda miaka 7, 8 tangu tukio limetokea, mpaka karibu miaka 10 tangu tukio limetokea. Ndani ya mwaka wa 7, mtoto yule akiwa na miaka 7, baba wa mtoto akajitokeza kutoka Mombasa. Akaja pale akasema mtoto ni wa kwangu na huyu binti anafahamu. Kwa hiyo akaondoka na yule binti, na walipo wazazi wa yule binti ni wasomi, sema hatuwezi kuamini mpaka tukupime kwanza. Kwa hiyo wakaenda wakafanya DNA, wakapima, wakakuta mtoto ni wa huyu bwana. Sasa na binti anauliza, anasema ni wa kwake, lakini nilikuwa na sikujua kama angerudi tena huku kijijini. Nilikutana naye tu, tulisafiri tukaenda Mombasa na kwaya ya vijana, habari ilifanyikia huko. Umeharibu maisha ya mchungaji. Wanamtafuta mchungaji mahali popote, mchungaji hata hayupo. Basi yule binti akaenda, wakaondoka na yule bwana, akaenda. Alipoondoka naye, alichokifanya alimchukua yule mtoto akaondoka naye. Kumbe yule bwana amezaliwa mapacha, yaani wamezaliwa pacha, pacha wake alishakufa. Anapokuja kumtafuta, alienda akazaa naye watoto wawili kwa masharti ya mganga wa kienyeji kwamba pacha wako alikufa kabla hajaoa, lazima umuolee mke na umzalie watoto wawili. Kwa hiyo akaenda akazaa naye watoto wawili, na wale watoto wakawa matahira. Alafu tangu baada ya hawa watoto wawili kuzaliwa na ni matahira, yule bwana hakuwahi kukaa naye tena kama mke. Walimjengea kibanda na mizimu inakuja kukaa naye kama vile ni mke wa mizimu kwa maisha yake. Ubaya unapokurudia, tendeni mema, waombeni adui zenu. Mchungaji akarudi baada ya hiyo miaka. Alipokuja kanisa likamtafuta kumwomba radhi. Baba askofu akaandika barua, mchungaji, tunakuomba radhi, jambo lile ambalo lilitokea kwako halikuwa kweli, kwa hiyo tunakurudishia kazi yako ya kichungaji. Kaandaliwa ibada maalum ya kumrudisha kwenye kazi yake ya kichungaji. Ningefikiri makofi machache ya watu wanaoelewa hapo. Lakini amerudi that time ni profesa. Kwa hiyo akamwambia kanisa linakupokea kama mchungaji na linakutuma kwenda kuwa mwalimu mkuu wa chuo cha theolojia kufundisha wachungaji. Akaenda kuwa mwalimu profesa kwenye chuo cha theolojia. Alafu kuna wachungaji waliokuwa wamekaa kwenye kile kikao kwenye position na wakamtenga siku ile, alafu wakaenda kuapply pale chuoni, yeye ndio mkuu wa chuo. Wanataka kufanya masters kama anavyofanya yule dogo pale. Ambia umekuja eh? Karibu. Mimi ndio mkuu wa chuo hapa. Mnakumbuka kile kikao? Wanasema labda nitakuja kusoma mwaka mwingine. Anasema utasoma tu. Mimi ndio nitakuwa napitia ripoti yako na nitahakikisha unapata masters degree yako na andiko lako utalitetea, utadefend mbele yangu. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Lakini baadaye kanisa likamtuma huyu profesa kuwa kuwa kwenye kamati mbalimbali za kijamii. Na katika kamati hizi za kijamii akiwa bado ni mkuu wa chuo, akaja akakutana na problem ya hii nyumba ambayo ina matatizo. Anapita, miaka imeshapita karibu 20. Anapita anakutana na familia hii, anajaribu kuuliza kwani fulani, wasema lo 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 lo, yuko kijiji cha tano huko na maisha yake ndio hivyo, amekuwa amechakaa. Yule dada sasa ameshaanza kupata na uenda wazimu, anaishi maisha ya shida, kazi yake ni kukaa na kuseksi na mizimu maisha yake. Na yule mtoto ambaye ndiye alimsababisha mchungaji akafukuzwa, anafanya kazi kule loko kwenye hicho kijiji, maisha ya tabu. Bahati nzuri profesa akapita akakutana na hiyo familia kwenye mambo yao ya udiakonia na mambo ya kijamii na wale watoto sasa, na mpaka wapate ni kwamba wale watoto matahira walifika siku wakawasha moto, mama yao hayupo na walikuwa na umri mkubwa, na wakateketea wao na nyumba ile na vitu vyote vikaungua, wakafa wale watoto na vitu vyote. Kwa hiyo profesa anapita hapo anakuta hiyo kesi kwenye hicho kijiji na anafanya kazi zake za kichungaji za kidiakoni, pasipo kujua. Anafika yule dada anajitokeza, anamwambia nilikuja kuzaa na watoto hapa, wamekuwa matahira, kwa hiyo msiba huu unaonekana na ni shida ya watoto wangu. Oish, moyo wake ukauma. Akamuuliza na yule mwingine, akamwambia na yule yuko anafanya mama ntilie sijui wapi. Profesa akaenda akamchukua akampeleka chuoni kuanza kumtafuta at least kusoma akiwa ukubwani. Sasa wakati nilipokutana na huyu mchungaji alipokuwa ananishuhudia, ananiambia yule mtoto ambaye alinisababisha na kuvuliwa kanzu ya kichungaji, nimemsaidia sasa, na yeye ana master's degree na anafundisha mojawapo ya chuo kikuu, na amenisaidia, nimemsaidia ili amsaidie na mama yake, na nyumba iliungua na kwenye hicho kijiji. Kwa hiyo tulibidi tumchukue tumpeleke kanisani aombewe, mapepo yakatoka, tukavunja hayo mandoa ya mizimu aliyokuwa amefungiwa na mizimu na akakombolewa. Na sasa mtoto wake anamhudumia, ni mbibi sasa, wanaenda kwenye umri wa miaka 50 plus. Mambo yaliyoko duniani ndio hayo yanayoweza kuwapata. Unaonaje kama umefanyiwa mambo magumu kama haya? Unaweza kuthubutu kusema ni mkono wako? Na kwa nini profesa anakwenda kumjengea huyu mama nyumba na kumsomeshea mwanaye? Anaambia ulinisaidia. Maana yake mimi nisingekuja kusoma, lakini ulivyonitoa skendo yangu ilisababisha Wamarekani walipokuja wakanitafuta. Na kama ningekuwa tu kwenye vimtaa huko nikihubiri, nisingeweza kufikia hapa nilipo. Nimefikia hapa, niko kwenye tume ya rais, ni mshauri wa rais, ni mambo mengi ninafanya, ninatumika katika nchi, nimesoma mambo mengi, ninawasaidia watu, ni kwa sababu ulinisaidia. Adui yako atakuvusha. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua tena mkono wako kumpigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, kwa dakika hizi mbili, acha niwatangazie waziwazi ya kwamba wewe sio mtu wa kuzimika njiani. Wewe ni mtu mwenye hatima, the man of destiny. Ni mtu ambaye una hatima. Kuna mahali ambako unakwenda, kuna mahali ambako unafika. The man of destiny. Si kwamba vikao vya watu wachache, kichwa cha mtu mmoja au mikono ya watu wawili inaweza ikakuzuia. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Wako wapi washindi ambao wanasema mimi ni mtu mwenye hatima? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni mtu mwenye hatima. Na mabibi na mabwana, watu wenye hatima, vivuko vya hawa watu ni maadui na watesi wao. Watesi ambao wamejipanga, hao ndio ambao ni vivuko vyao. Utawakanyaga na kupanda juu na kufika kwenye malengo ya kwako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Wako wapi washindi katika ibada hii? Mai, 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 mai. Biblia inasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Mahali ambako watesi wako wanakupitisha sio kwenye mauti halisi, ni uvuli wa mauti. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Nasema ni uvuli wa mauti. Wewe unaona kama umekufa, unaona kama biashara imekufa, unaona kama maisha yako yamekufa. Haujafa, huo ni uvuli wa mauti. Kuna mahali ambao wako wapi watu ambao wanasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sintaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza machoni pa watesi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Pigie Jehova vigelegele. Mabibi na mabwana, naiona meza imeandaliwa, naiona meza imeandaliwa katikati ya hilo jangwa. Bwana ameandaa meza na ataandaa meza na wenye kuhusika. Maadui zako wataiona hiyo meza. Piga makofi, sema haleluya. Sasa nyie walokole mkome kuua na kuchinja. Kuna makanisa yamegeuka ni machinjio ya watu kanisani. Shika upanga wako sasa, anza kuchinja, anza kufyeka, toboa toboa toboa, beba peleka kule, hamisha peleka kule kwingine. Yaani ibada inaanza mwanzo mpaka mwisho ni kuchinja tu. Mpone kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema mpone. Na mengine umeatamka kama alibadili, utumie damu ya Yesu kufuta hiyo alibadili. Manake unaenda kanisani ni kwenda kuua tu. Yesu wangu. Yaani kuna makanisa mimi nasikilizaga, naangalia nikasema Mungu wa rehema. Hivi Yesu yule aliyesema Bwana uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Lakini Biblia inavyozungumza. Lakini Yusufu, unaonaje Yusufu angeanza kuwataka? Mmekuja sasa. Karibuni. Mimi ndio Yusufu. Mtajiju. Mtajiju, mmekuja wenyewe. Mlivyoniuza nyie, mlivyonitesa ninyi. Angalieni mijumba, mimi ndio waziri mkuu hapa, kila kitu kiko mamlaka ni ya kwangu. Sasa mtajiju. Bado kuna miaka hiyo mtakula chawa. Nawaambia mtatafuna ndago. Ninyi mtatafuna ndago. Hasa wewe Yuda, wewe ndio ulipokea hela wewe. Wako wapi akina Yusufu wa leo wanaosimama na kusema ni mkono wa Bwana ulionipeleka kwenye mateso haya, ni mkono wa Bwana ulionipeleka. Ninyi mlitumika tu, lakini ninajua ya kwamba mtapokea mema ya Bwana. Wako wapi watu ambao wanapokea? Nasema tena, pokea, halafu piga makofi ya shangwe. Haleluya! Yusufu akalia. Unajua haikuwa ni jambo rahisi, ilikuwa ni jambo gumu. Yusufu akalia mpaka wa Misri wakasikia, wakatoka wanajiuliza, waziri mkuu anapiga yowe. Ule uchungu uliokuwa ndani, actually ule uchungu ulikuwa ni msukumo wa life discipline, wa kumtengenezea nidhamu, kujihadhari na watu, kuipenda kazi yake, kujua ya kwamba kama ndugu zangu hawapo, lakini Mungu yuko pamoja nami. Jina lake ni Emanueli. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele, haleluya. Kwa hiyo akabaki katika mazingira hayo, ndipo anapowaambia ndugu zake, msiogope katika kuniuza huku. Sio ninyi mlionipeleka, lakini Jehova alinipeleka ili niweze kuilisha dunia kwa miaka 7. Kwa hiyo gharama mliotumia, kama kuna watu waliofanya jambo la maana, sio Yakobo baba yangu kwa kunipenda, ni ninyi kwa kunichukia. Kwa maana upo upendo wa kupendao ambao hautakusaidia, na kuna chuki wa kuchukiao itakayokusaidia. Washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Nataka nikwambie, wanaokupenda wanaweza kukuchosha. Yaani wanaokupenda kwa lugha nyingine ni mabuzi, wachunaji tu. Akipata kadi ya kitchen party hiyo hapo, shoga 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 kadi. Lakini mtesi wako hawezi kuandikia hata kadi, kwa hiyo hakugharimu. Hana uwezi kumchangia kwa sababu nothing. Una mpango na hana mpango na wewe, lakini kazi yake ni kukusogeza ukutane na destiny yako. Na mimi ninasema katika maumivu ambayo umepita, hautakuwa na kisukari wala presha wala vidonda vya tumbo. Pokea hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea hatima yako tena, halafu piga makofi yanayoeleweka, piga ya shangwe. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia wote ambao wanapita kwenye kipindi cha mateso. Unashangaa hata wale uliokuwa unafikiri wako pamoja nawe ni watu wanaotengeneza mateso, wenye mamlaka juu yako wanakutengenezea mateso. Sio wakati wa kuisha. Wewe ni mtu mwenye hatima. Hatima yako haitaishia kwenye shimo.
Hatima yako haitaishia kwenye nyumba ya mke wa Potifa. Hatima yako haitaishia gerezani. Hatima yako itaishia mbele za wafalme. Utasimama mbele za wafalme. Kama kuna washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Nasema utasimama mbele za wafalme. Wako wapi walioko hapa ambao wanasema nina safari, sitaishia kwenye shimo, sitaishia kwenye mikono ya mke wa Potifa, sitaishia kwenye gereza. Bwana akubadilishie mavazi, mavazi ya familia acha yavuliwe, mavazi ya nyumba ya Potifa acha yavuliwe, mavazi ya magereza acha yavuliwe. Hauna mpango wa kukaa hapo, it is just a process. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa? Wangepiga makofi ya shangwe. Anaokuchukia sawa, anayeonyesha chuki ya wazi sawa, anayekutakia mabaya sawa. Tena yule mbaya sana ndiye ambaye atakubeba kwa spidi ya kukufikisha pale ambapo unataka kufika. Pigia Jehova vigelegele. Na mimi ninasimama hapa nawaambia hivi leo, hautafia njiani, hautafia jangwani, utaiona Kanaani, utaiona Kanaani, utaiona Kanaani yako. Piga makofi ya shangwe na iwe heshima juu yako. Haya ya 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 ya. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Kama Biblia inasema nitakuandalia meza machoni pa watesi wako. Kwa hiyo kama watesi hawapo na meza haipo. Hivi tuna watu tunaoelewana nao hapa? Kama watesi hawapo, meza haipo. Ninakushangaa unavyonisaidia kuwaua. Hawa kwangu ni wateja. Kama wamekuzidia, watume waje kwangu. Wasi kama kuna watu ambao waambie hebu niacheni nendeni hapo, kwa sababu wakija kwangu meza itaandaliwa Januari, meza itaandaliwa Februari, meza itaandaliwa Machi, meza itaandaliwa Aprili, meza itaandaliwa Mei, meza itaandaliwa na June, meza itaandaliwa na Julai na Agosti na Septemba na Oktoba na Novemba na Disemba. Wako wapi wanaosema? Nasema pokea meza ya Bwana, pokea tena. Piga makofi kama mbao, piga Yesu asikie, piga vigelegele. Haleluya! Waache wawepo, waache wawepo, kwa sababu Mungu atawatumia. Yuda anayekupiga bei na awepo, wale wanaokutupa birikani na wawepo, mke wa Potifa msingiziaji anayekuvalisha kesi na ikafiti. Manake aliondoka chumbani, mavazi yake yako ushahidi usiofutika. Unajua kuna watu wanatengenezewaga kashfa inakufiti, tuulizage sisi wenzako tukueleze, inakufiti kuliko suti ya China. Clear. Hata ukisema sio, wewe mwenyewe nafsi unaambia unasema sio. Are you serious? Unasema sio? Watu wazima tunakuita hapo unasema sio. Ndio, usiogope. Hata kwa mke wa Potifa bado amekusukuma. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Awepo Yuda amekusukuma. Akimaliza, yani Yusufu Haleluya! Yaani Yusufu alikuwa anapokelewa kama mwenge, mbio mbio. Ameanza mbio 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 mbio. Ameanza Yuda kwa kuuza. Alipofika kapokea mke wa Potifa, mbio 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 mpaka magereza. Alipofika magereza mbio mbio mbio. Lakini hii ya magereza nataka nikuambie Mungu hatazuiliwa na ulinzi wa bunduki wala ukuta wa magereza wala makufuli wala vitu ambavyo vinafunga. Biblia inasema hivyo vitasa vya magereza vilifunguka vyenyewe. Wale walinzi waliokuwa wanamlinda Yusufu wakae gerezani, hao hao walimlinda na kumsindikiza mpaka akafika kwenye nyumba, kwenye ikulu ya Pigie Jehova makofi ya shangwe yale ambaye anawataabisha. Aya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 . Acha nione mabadiliko yako. Wapi washindi hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. Waambie adui yako atakuvusha. Waambie tena adui yako atakuvusha. Naona vijana wanavuka, naona wamama wanavuka, naona watoto wanavuka, naona wenye elimu wanavuka, naona wafanyabiashara hapa wanavuka, naona organization yako inavuka, naona unavuka, naona unavuka. Naona wako wapi watu wanaoona pamoja nami? Wangepiga makofi na shangwe. Pigia Jehova vigelegele.
Adui yako atakuvusha, yule aliyekuchukia atakuvusha, kwenye kijiji chako atakuvusha, mjini atakuvusha, mtesi wa kijijini atakuvusha huko huko kijijini. Na yule wa mjini atakuvusha mjini, na yule wa kazini atakuvusha kazini, na yule wa jirani atakuvusha kwenye makao yako. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema naona navuka? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nipishe navuka, mwambie tena nipishe navuka. Hata kama nilikuwa na kinyongo cha kufa, nipishe navuka, nipishe navuka. Nina safari, ninavuka. Maisha yangu sio ya hapa, sio wakufa na kisukari, sio wakufa na vidonda vya tumbo, sio wakufa na presha, sio, sio, sio. Wako wapi watu ambao wanasema sio, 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 sio? Kataa kwa jina la Yesu. Kama kuna mijitu uliyokuwa unaibeba wewe, haujawahi kumuumba mtu, hauna mbingu ya kumweka, hauna jehanamu ya kumchoma, achana naye, mwachie Jehova yule ambaye amemuumba. Piga makofi kama mbao. Naona wadada wanavuka, haijalishi umejeruhika mara ngapi. Naona wasichana wanaovuka, nawaona vijana wanaovuka, naona wafanyabiashara wanaovuka. No matter wamekujeruhi na madeni, no matter wamekujeruhi na kukukopa hawarudishi, no matter wamekuchongea, wamekuharibia soko, lakini unavuka. Nasema tena, unavuka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Kwangu sina mtesi, kwangu sina watesi, kwangu nina kivuko kinachonivusha. Ninachokijua ni kivuko, unavuka. Wako wapi watu wanaosema Jehova univushe hapa? Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Naona unavuka. Asubuhi naona ukivuka, mchana naona ukivuka, jioni naona ukivuka. Wako wapi watu wanaosema niko kivukoni navuka? Haya ya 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 ya. Badala ya kumuona adui, muone ni kivuko, feri ya Nyamaga. Haya ya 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 ya. Ni feri kuliko ya MV Kigamboni, ni feri kuliko ile ya Mombasa, ni feri kuliko ile ya Sengerema, ni daraja kuliko la Mkapa lililoko pale Kigamboni. Naona wanakuvusha, unavuka na maisha yako, unavusha na watoto wako, unavuka na njia zako. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi. Haleluya! Wewe unachukia feri, unataka kuogelea, nenda kwenye feri, just relax. Acha feri ikuvushe na mizigo yako yote. Acha Kigamboni ufike kwa jina la Yesu. Na Kigamboni mnaenda kwa damu ya Yesu. Ng'ambo yako inaenda. Yesu amesema na tuvuke mpaka ng'ambo. Ayayayayayayayaya. That is the order from above. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Hebu mtikise jirani yako, mwambie na uvuke mpaka ng'ambo, na uvuke mpaka ng'ambo. Yuda wako bado atakuvusha. Ndugu zako wanaokuchukia bado atakuvusha. Mke wa Potifa bado atakuvusha. Waaskari wa magereza bado atakuvusha. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Maisha yako yanavuka mpaka ng'ambo. Njia zako zinavuka mpaka ng'ambo. Maono yako yanavuka mpaka ng'ambo. Wako wapi watu wanaovuka mpaka ng'ambo? Hakuna mawimbi itakayezuia chombo cha Bwana. Safari ambayo Yesu ameianzishwa haitapigwa na mawimbi njiani ikabaki. Safari yako haukuanza peke yako, umeanza na Jehova. Na uvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Na uvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Na uvuke mpaka ng'ambo. Wako wapi watu wanaosema naenda ng'ambo, naenda ng'ambo? Sijawaona washindi hapa kwenye ibada hii ya leo wanaosema naenda ng'ambo, naenda ng'ambo, navuka mpaka ng'ambo, naenda mpaka ng'ambo. Kama kuna walionizuia, naenda mpaka ng'ambo, naenda mpaka ng'ambo, naenda mpaka ng'ambo. Haya ya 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 ya. Navuka mpaka ng'ambo. Sio wa kubaki pale pale, sio wa mazomeo pale pale, sio wa kutembea na kuumwa na kichwa pale pale, sio wa kutembea na kizunguzungu pale pale, sio wa kuaibika pale pale. Naenda mpaka ng'ambo. Yesu amesema na tuvuke, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke.
Mpaka ng'ambo. Hatuna mpango wa kuishia njiani. Haijalishi mawimbi ni ya namna gani yajaposukasuka chombo, Yesu yupo ndani ya chombo. Still he is in the boat. Bado yuko chomboni. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Nasema bado yuko chomboni, bado yuko chomboni, bado yupo chombo. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na sisi tutaanzia hapo kesho asubuhi. Kesho tutaanzia hapo. Still he is in the boat. Bado yupo chomboni. Inua mkono wako juu. Kesho asubuhi usikose. Naanzia hapo hapo. Bado yuko chomboni. Tuone kama mtu akiwa, Yesu akiwa kwenye chombo. Hakikisha katika mapito yote Yesu anabaki chomboni. Yes. Inua mkono wako juu. Nataka niombe na watu wachache leo ambao wanasema, mchungaji, nilikuwa nimeweka watu humu ndani, nilikuwa nimewasevu nikawaandika kwenye dari na kwenye dari ya moyo wangu. Naomba inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi ninakuja mbele zako jioni ya leo. Ninajua umeniita kwa kusudi. Mimi ni Yusufu, e Bwana. Umeitumia mikono ya watesi wangu na badala yake nikaangalia wataabishaji, nisijue hao umewatumia kama watumishi wako. Ninaomba rehema kabisa. Ninajua ni kwa kusudi lako ili nifike hapa nilipo. Asante kwa ajili ya watesi wangu, asante kwa ajili ya maadui zangu, na mimi ninawaombea rehema. Wape e Bwana uwezo wa kuishi, wasaidie e Mungu, wawepo juu ya uso wa nchi, maana wewe uko pamoja nami. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, wala sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Naam, utaniandalia meza machoni pa watesi wangu. Asante Yesu, maana unaishi, nami ninazivunja laana na maagano ya kipepo na nguvu za giza na roho za mauti ambazo zinashikilia maisha yangu. Chochote ambacho kilikuwa kinanizuia, roho ya uchungu, roho ya uchungu na hasira na chuki ya kuwachukia watu na laana zozote ambazo nimewahi kulaani, maneno mabaya ambayo nimewahi kutamka juu ya watesi wangu, nikawalaani, nikawanenea mabaya, nikawatazamia mabaya, ninaomba rehema leo. Asante Yesu, maana unanikomboa, maana unanifunika, damu yako inatosha, na unibadilishe hivi leo nifanyike mtu mwingine kwa damu ya Yesu Kristo. Ubaya wa kila namna kwenye nyumba yangu na kwenye familia, na uondoa ule ubaya, na nyunyiza damu ya Yesu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Asante Yesu, maana tangu leo sintaangamia tena. Nimejua maarifa ya kuishi duniani, sintaangamia tena. Adui yangu atanivusha, adui yangu amenivusha, na adui yangu alinivusha, na ataendelea kunivusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Inua sauti yako, tung'ang'ana na maombi kwa dakika hizi chache. Omba, jiombee na roho yako, hata kama ulikuwa nafsi yako imejeruhika. Hebu achilia damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha yale mabaya yanayosema katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, na mimi niliye mchungaji na kuhani, e Bwana, nawaombea watoto wako wote katika ibada hii, kila mtu kwa jina lake. Asante kwa sababu ya jioni ya leo, maana umesema na mioyo yetu. Nami ninaomba ukapate kuwabariki watoto wako sawasawa na neno lako. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani na maroho yote ya kuzimu na laana na maagano yote ya kipepo. Ninavunja manguvu yote na uharibifu wa kila namna kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Wale waliokuwa wamevunjika moyo au wamekata tamaa au wamerudishwa nyuma, Baba, ukaonekane na ukawavushe mpaka ng'ambo, uwafikishe mahali ambako umekusudia, e Bwana, kwenye destiny zao, kwenye hatima yao, pale ambako umekusudia, e Bwana, e Mungu wa rehema, na ukawapandishe juu kupita vilima vyote na kupita vilele vyote. Ubariki kazi ya mikono yao, uwabariki hivi leo wanapotoka kwenye ibada hii.
Ubariki njia zao na mapito yao. Uikubali na dhabihu na sadaka tunayokutolea hivi leo, e Bwana. Usamehe, e Mungu wa rehema, na kutuhurumia. Sadaka ya amani, sadaka ya kuepushwa na mabaya. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nasi. Damu yako ya thamani ikatunenee mema. Uwabariki watoto wako na uso wako uende pamoja nasi. Usiku huu wa leo, e Bwana, tukalindwe na nguvu zako. Tunakemea maroho ya mauti, roho za kichawi na kiganga, mamlaka za giza, nguvu zote za kuzimu tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawafunika watoto wako na damu yako ya thamani, wawe na usiku wa baraka na neema yako ya kimbingu iende pamoja nao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na daima. Uzibariki kazi za mikono ya watoto wako, utukubali sisi na sadaka na dhabihu tunazoleta mbele za uso wako, kwa jina la Yesu, amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Bwana akuandalie meza mbele za watesi wako. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninaomba ukatoe sadaka yako nzuri. Toa sadaka ya amani, sadaka ya kuinuliwa, ambayo Mungu anakuinua na anakuinua kutoka heshima mpaka heshima, na kutoka nguvu mpaka nguvu, na kutoka utukufu mpaka utukufu. E Bwana ni praise team.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my